Wanawasilisha viwanja ambavyo watavitumia, waliwasilisha Benjamin Mkapa kama uwanja wao wa nyumbani. Leo hii kocha Ibenge anasema wao hawatakuwa na advantage ya home, ya kuwa nyumbani kwa sababu Benjamin Mkapa ni nyumbani kwa Simba na Young Africans. Azam walipopeleka mechi kwa Mkapa, Azam walivyowasilisha kwanza kwa bodi ya ligi na juzi kumwomba Gerson Msigwa kwa maana katibu mkuu kuhusiana na kufahamu kama uwanja unaweza kutumika, kwa sababu serikali ilisema wataufunga kupisha ukarabati, lakini wakasema watawaruhusu Azam wacheze kwa sababu muda huo ambao mechi inachezwa ukarabati utakuwa bado haujaanza. Ni hakuna mawasiliano baina ya viongozi wakuu wa club na benchi la ufundi, ama ni kutafuta ile tension Ibenge, ile mind game kuelekea mechi
Tafuta
Kuzua taharuki,
kubwa, kuzua taharuki.
au ile unatengeneza mazingira fulani hata ukifungwa sasa yani unatengeneza ka umbrella fulani kwa kukufunika.
kuwe na sababu ya kusingizia. Mimi nilivyomsikia Ibenge nilijiuliza maswali kwanza.
Tafuta visingizio.
Cha kwanza, najua hizi mechi za Yanga Azam, Azam Simba, mara nyingi huwa Azam anazitoa kule Chamazi, zinapigwa Benjamin Mkapa. Ndio maana nataka kufuatilia hapa Simba kaenda lini Chamazi, misimu miwili hajacheza kabisa, na kuna mechi moja ilipelekwa Zanzibar kabisa. Yanga ndo msimu uliopita ilichezwa kule, lakini kuna mechi pia zimechezwa Benjamin Mkapa msimu hivi karibuni. Kwa hiyo umekuwa utaratibu wa kawaida wa Azam kuleta mechi hizo Benjamin, na sababu kubwa ilikuwa natajwa ilikuwa ni idadi ya watu. Ni mechi ambayo, mechi ya Yanga na Azam au Simba na Azam ni mechi ya pili kwa mvuto. Maana yake idadi ya watu pia haiwezi kuwa sawa na Azam labda na Singida au Azam na Namungo. Kwa hiyo ukiwapeleka pale Chamazi watu 5,000, inawezekana ukapata idadi kubwa ya watu tofauti na wao ambao upo. Kwa hiyo ndio maana inakujaga huku. Na ukiangalia kweli mechi ya Yanga na Azam, Simba na Azam, amna pale watu ni 10,000, 15,000. Mara nyingi ni hivyo. Kitu ambacho ukiwapeleka kule hawezi kutosha. Cha pili, kikawaida kwa jinsi ambavyo mimi nawafahamu Azam. Azam inawezekana akawa na shida zao nyingi, lakini timu ambayo haiendeshi Kiswahili. Yaani hilo mimi na uhakika 100%. Azam haipo sana Singida na timu nyingine ambayo inaendesha Kiswahili. Kwa sababu ni ngumu sana leo hii mimi kuamini kwamba Azam hawajamwambia Ibenge kwamba hii mechi inaenda Benjamin Mkapa. Siamini. Kwa sababu najua tu angeuliza. Yaani hata kama hajamwambia press, wakati anaenda kwenye press au wakati yeye anaangalia ratiba afu anaona mechi ni Benjamin Mkapa, angeuliza na angeambiwa. Kwa siamini kama alikuwa hajui. Naamini anajua. Kitu ambacho mimi nimepata majibu ni kwenye hoja ambayo utakusema Hamisa. Anajaribu tu kutafuta eneo la kuweza kujitetea kwa sababu baada ya kuzungumza hivyo sema kweli amezua taharuki. Na ubaya ni kwamba tuna kundi kubwa la mashabiki wa Tanzania ambao ni wavivu halafu ni wabishi. Mtu ni mvivu kufuatilia, hajui, na akisikia kitu kimwambia sio sahihi hataki kusikia. Kwa sababu baada ya Ibenge kusema vile, kuna kundi kubwa la watu ambao sio ni mashabiki wa timu gani, maana Azam ina mashabiki wengi kiasi kile, wanamunga mkono. Yanga anapendelea TFF, Yanga hivi. Watu vipi? Baada ya kuja hiyo clip ya hiyo sauti ya Zaka, wanabisha. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo inawezekana Ibenge amesoma akili za mashabiki wengi wa soka Tanzania na anajua kwa sababu anaenda kucheza na Yanga, kuna kundi la mashabiki wa timu fulani watakuwa upande wake, ndio maana akaamua kusema hivyo. Lakini kiuhalisia kabisa mimi siamini kabisa kwamba Ibenge alikuwa hajui hii mechi inaenda kuchezwa Benjamin Mkapa. Hilo mimi nitakataa mpaka kesho. Lakini naamini tu ni kwenye nyakati za kuzua taharuki na kutafuta sababu tu ya kujitetea pale ambapo mambo yakienda vibaya. Na uzuri ni kwamba Azam kama kumfunga Yanga, kamfunga maeneo mengi tu, kamfunga Benjamini, kamfunga Chamazi, kuna muda mpaka Zanzibar. Sasa sioni kama kuna hoja msingi sana hapo. Na kingine, Benjamin Mkapa ni uwanja wa taifa. Ule uwanja sio wa Simba, sio wa Yanga. Azam yeye mwenyewe kwa bahati mbaya tu walichelewa sana kufuzu hatua makundi ya michuano ya CAF. Angefuzu michuano hatua makundi michuano ya CAF kabla ya New Amani haijafanywa marekebisho kuwa na nyasi hizi za hybrid, manake angecheza Benjamin Mkapa.
Noki.
Msimu huu ameenda Zanzibar kwa sababu ule uwanja upo. Tuashumu New Amani ingekuwa na pitch kama ile ya zamani ya bandia, mechi za makundi za Azam zingechezwa wapi? Kwa sababu uwanja wake haufuzu kucheza hatua za makundi. Ni Benjamin Mkapa, uwanja ambao biashara shehe kuutumia kwenye mechi hizo za CAF. Kwa hiyo ni uwanja wa mtu yoyote tu anaweza akautumia, sio uwanja wa Simba, sio uwanja wa Yanga. Lakini akasema huu ni uwanja wa nyumbani wa Yanga. Ni kuzua taharuki tu na kutafuta sehemu ya kujificha, labda ikitokea matokeo yanakuwa vibaya. Lakini siamini kama alikuwa hajui.
Na ni kweli.
Kwa hiyo hapa kocha ametupiga na kitu kizito.
Na moja wa makocha bwana, yani ukiona ni mtu ambaye unapenda sana kufuatilia interview za makocha, tena sio Tanzania, duniani kote. Hamnaga kocha hata mmoja ambaye alishawahi kukaa kwenye press conference akasema mazingira ni mazuri, ratiba iko sawa, ratiba haijabanana, mazingira tunaenda kucheza ni salama, muda ambao tumepewa wa kujiandaa unatosha. Akaongea kila kitu perfect. Hapana, makocha wengi huwa wanapenda kutengeneza mazingira ya kwamba baadaye ikitokea hata akipoteza mchezo awe na karumka kujificha au ana ka umbrella fulani cha kumfunika kwamba si nilisema tayari. Yani unatengeneza visingizio fulani ambavyo hata ukipoteza mchezo ili viweze vifanye kama vinakubaki. Kwa hiyo
Upate kivuli.
ni kauli ambazo makocha wengi duniani wamekuwa wakipenda kuongea kauli kama hizo. Juzi tu hapo Pep Guardiola wakati anaenda kucheza na Real Madrid alitoka aliwapiga dongo FA, akasema wanajali zaidi ligi yao Carabao na FA, hawajali kabisa kuhusu UEFA, ndio maana timu hazipewi muda wa kutosha kupumzika. Which alilalamika kwamba Manchester City umetoka kucheza mchezo mgumu, wanacheza Jumamosi, Jumapili na Newcastle.
Ilikuwa Jumamosi.
Ilikuwa Jumamosi.
Wametoka kucheza Jumamosi, lakini analalamika kwamba wamecheza mechi ngumu alafu wanatakiwa waende wakacheze tena UEFA Champions League Jumanne, which ni kitu cha kawaida. Huwa tunaona mara nyingi. Ingekuwa ajabu kama wangecheza Jumapili alafu wakacheza Jumanne. Lakini Jumamosi inatosha kabisa. Lakini alitengeneza yale mazingira kwamba hata baada ya Manchester City kufungwa apate kitu cha kujitetea nacho. Kwa hiyo kwangu sijashangaa kwa sababu ni kauli ambazo makocha wengi wamekuwa wakipenda kuongea. Na unajua Ibenge msimu amekuwa akilalamika sana kuhusu viwanja. Juzi tu najalalamika kwa sababu baada ya kushinda kwa Dodoma Jiji na ule uwanja angesingeshinda na kwa hali ya ule uwanja wa Jamhuri ulivyokuwepo akilalamika tena.
Alishinda.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, makocha wengi huwa wanapenda kutafuta mazingira fulani ya kuweza kujificha, lakini kwangu sioni.
Kama kocha wa Mashujaa jana. Baada
Yule alizua taharuki.
ya kutoka sare. Yeye zote taharuki. Hivi inakuwaje mpaka kocha unazungumza vile?
Yule alizua taharuki. Of course najua Wastara, naelewa ni kitu ambacho makocha wengi duniani ukiwafuata wakiwa wenyewe, uko mimi na Wastara, wewe ni kocha Wastara, hebu niambie hii hali wewe unaifurahia? Atakwambia hapana. Lakini kile ni kitu ambacho huwezi kuja kuongea ukiwa kwenye mic. Yaani huwezi kuongea ukiwa na waandishi wa habari kitu kama kile, kwa sababu ni kitu ambacho kinazua hisia, inazua hisia mseto, na ni kitu ambacho lazima
Kinabeba uhalisia wa watu.
Na ni haki ya mtu hata
unajua Wastara, na ni haki ya mtu,
Ni haki ya mtu
kikatiba tu.
yes.
kikatiba kuabudu.
Na huwa tunafahamu mara nyingi katika vitu ambavyo siwahi kufanyia mchezo, na tunajua ni vitu ambavyo huwa vinazuaga sana gumzo, ni masuala ya dini, siasa, vitu ambavyo vinazua sana gumzo. Sasa inawezekana mwalimu hasira, yeah, of course.
Na afadhali siasa kuliko dini.
Dini sasa, dini zile watu kuna kipindi mpaka serikali ilishawahi kufungia makongamano yale, kwa sababu ilipelekea watu mpaka Arusha kuna watu Arusha kuna watu walishataka kuuana, kwa watu walishikiana mapanga kule.
Ile mijadala ya wazi ile.
Yaani katika kitu ambacho usiwahi kukifanyia mchezo ni masuala ya dini, kwa sababu imani ya mtu huwa inaingia mpaka kwenye damu. Kwa hiyo I think ni kutokana na, unajua binadamu tuko tofauti, na mnamfahamu bwana mwalimu mwenyewe mnamfahamu. Ni mtu fulani ambaye yani yeye kukecha hasira ni muda, ni kawaida sana, ni haraka.
Hajishikirii.
Na ukiangalia muda ambao ameruhusu goli, inawezekana ikawa muda ule bado ana hasira. Kwa hiyo bado hajatulia, damu haijapoa, mnaenda kumchukua tena mwalimu kwa mhoji. Kwa hiyo obvious mwisho wa siku angeweza kutoa kitu kama hicho.
Na kingine hata hiyo uchovu mimi sikuuona. Kwa sababu lile goli angesema amepoteza umakini ningemuelewa. Wao ndio walikuwa wanashambulia muda wote.
Sajigwa wa Premier League watu wanafungua saa 1:30 huko, watu walalamiki. Je, kwa Tanzania mtu unafungua saa 12:30.
Ameteleza, aombe tu radhi.
Yeah, of course kwenye kauli na I expect
Kocha Juju anataka kuomba radhi kwa kile alichokizungumza.
Aombe radhi.
anapaswa kuomba radhi kwenye hicho.
Aombe radhi.
Okay.
Yaani Wastara kwa
Amewakosea sana.
Kwa ambaye hafahamu, tunamzungumzia kocha wa kikosi cha Mashujaa FC ambapo jana waliruhusu bao dakika za jioni dhidi ya kikosi cha Fountain Gate na kupata matokeo ya sare ya 1-1, ambapo baada ya mechi interview na wanahabari kocha akazungumza kwa maana kile kilichopelekea wakapoteza mechi.
mujibu wa dini ya Jamhuri Kiwelu Julia.
Ametaja sababu nyingi, lakini ya mwisho akasema aliwaambia wachezaji wanapokuwa katika mechi hawatakiwi kufunga, lakini wao wameona dini ni bora kuliko mechi, wakaamua kwenda kufanyeje, wakaamua kufunga.
Kuliko mechi.
Kwa hiyo ikapelekea wao kuchoka. Ingawaje Nsajigwa anasema kwa namna ambavyo alikuwa itazama dakika ya kwanza mpaka ya 90 ya mchezo ule, hakuona mchezaji ambaye alionyesha kunyong'onyea ama uchovu
Hakuna.
Ni wao wenyewe wame lose concentration wakapoteza
katika mchezo ule wa ligi kuu ya NBC.
Dakika za jioni zile.
mchezo. Hiyo hawatakiwi kumlaumu mtu, sababu kwa mujibu wa sheria za Waislamu ni kwamba hakuna sababu ya wewe kuacha kufunga eti kwa sababu unacheza. Yani bora huo mpira uache Kwaresma, yani ni bora huo mpira uache, lakini sio uache kufunga kwa sababu eti unaenda kucheza mpira.
Na sio Waislamu tu, hata Wakristo huko katika Kwaresma.
Kuna sababu, kama unaumwa sawa, na mchezaji tuna expect akiumwa uwanjani atakuwepo, atakuwa kwenye vitanda vya wagonjwa huko, kwa hiyo pale ameteleza. Na pia yani kwangu I think pia hata kamati ya nidhamu wanapaswa kumpiga rungu, kwa sababu hichi ni kitu ambacho kina, yani unajua hii Wastara ni taharuki, na tayari watu Kuna namna fulani ambavyo sasa hivi watakuwa wanamchukulia yule mwalimu. Kwa sababu yani hii haipaswi kuisha hivi hivi.
Kabisa.
Yani ili kupooza hili wanapaswa wampige rungu.
Kamati sasa 72 uhusike.
Wampige rungu, yani ili kulipooza hili.
Nsajigwa, tumezungumza mengi, maongezi ya kocha Pedro, lakini maongezi ya kocha Ibenge yanaleta taswira gani? Kesho tutarajia kuona kitu gani saa 2:30 Benjamin Mkapa?
Sasa hiyo Ibenge, lakini pia Pedro, hiyo kuzua taharuki ya Ibenge ndo dabi yenyewe sasa ilivyokuwa hivyo na mvuto. Yani mchezo umeanza kuzungumzwa hata kabla hujachezwa. Kwa sababu baada ya Ibenge kutoa ile kauli mtandaoni kumechafuka. Yaani mechi ya Simba ndio kidogo imekuja baada ya kuahirisha imekuja kupunguza. Lakini story ilikuwa ni hiyo. Huyu anatafuta kichaka, wapo wanaomsupport, wapo wanaompinga. Ndio dabi yenyewe. Kwa hiyo mchezo ambao utakuwa ni mgumu. Asubuhi nilisema hapa, Ibenge sio mgeni na mechi kubwa kama hizi. Kwa ligi ambazo amefundisha hizi Vita Kongo, alikuwa anakutana na TP Mazembe, sio dabi kwa sababu mmoja yupo Kinshasa, mwingine yupo Lubumbashi. Lakini pia kafundisha Berkane, kafundisha Al Hilal, ambapo huko alikuwa anakutana na Al Merrikh ni Omdurman derby. Ni mwenyeji kwenye hizi mechi na ameshakabiliana na Yanga mara nyingi kabla ya kuja hapa. Anajua namna kucheza hizi mechi. Kwa hiyo hicho ambacho anakizungumza anaelewa. Kwa sababu pia baada ya hilo swali aliulizwa, unajirate vipi wewe kama favorite kuelekea huo mchezo? Alichojibu akasema favorite atakuwa ni Yanga kwa sababu ndio yuko, yeye ni mwenyeji sio sisi.
Sio. Na itakuwa wameambizana hata baada ya mechi ya Dodoma Jiji na Azam, Hashimu Ibwe akasema Yanga wana nafasi nzuri ya kushinda. Itakuwa ni ajenda ya timu imepangwa.
Inawezekana. Na ndo dabi yenyewe hivyo. Kwa hiyo watu tayari washaanza kutafuta sababu, lakini naamini tu ni mind game na vitu vingine, na ni sehemu pia kunogesha mchezo
Na kwani Azam wamemfunga Yanga mara ngapi hapo Benjamin Mkapa? Mara mwisho Azam wanashinda bila kuzua taharuki, kwa sababu mara mwisho amemfunga ilikuwa ile Machi 17, ilikuwa Benjamin Mkapa, na walimfunga vizuri na performance nzuri kabisa.
bila kuzua taharuki.
Yanga alipotezwa kabisa na ilikuwa ni Yanga bora. Kwa hiyo kwangu
Hivi mara mwisho sio ile ya nani? Ya hapana, ya mwisho si ndio ile ya
Kabla Mamelodi.
hiyo kabla mama ndio niongelea mimi.
Baka anakula kadi ya njano nyekundu.
Hiyo ilikuwa Chamazi, kwa
Kani nyekundu ile ilikuwa Chamazi.
Hai kwa Chamazi, afu kwa Chamazi.
Chamazi.
Ile ilikuwa Chamazi.
Ya mwisho anawafunga Yanga Benjamin Mkapa ni hiyo kabla ya Mamelodi ambao waliumia pako.
2-1.